Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waheshimiwa, sasa tunaanza kuchangia na tunaanza na Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, ajiandae Mheshimiwa Abdul Hafa Idrisa Juma, ajiandae Mheshimiwa Deo Kasanda, Mheshimiwa Deo Sanga na Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge. Mheshimiwa Anne Kilango.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunifanya mchangiaji wa kwanza kwa hotuba hii muhimu sana ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, mimi kimaumbile nilivyoumbwa siwezi kunyamaza. Nikitendewa jema zuri, jambo jema nitasema, tena nitasema kwa sauti kali. Lakini likitendwa jambo baya, Mheshimiwa Naibu Spika, nasema tena, nasema kwa ukali zaidi. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumze kwa sauti nzuri, sauti ya unyenyekevu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kama mbunge wa jimbo la Same Mashariki namshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita wa awamu Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi nasema hivyo kwa sababu nimetumwa na wananchi walionichagua. Mimi Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo langu lilikuwa limejifunga. Walioko milimani hawafiki tambarare, walioko tambarare hawafiki mjini, kwa sababu nilikuwa sina barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeanza kuongoza jimbo hili mwaka 2005. Miaka yote nilikuwa ninapewa pesa milioni 350 na majedwali yote ninayo ya kuanzia mwaka 2005. Milioni 350 za kutengeneza barabara za TARURA. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2021 mpaka leo, jimbo la Same Mashariki nimepewa pesa za kutengeneza barabara za TARURA bilioni 5 na milioni 200. Mheshimiwa Naibu Spika, hili jambo sio la kawaida. Wananchi wa Same Mashariki, Mheshimiwa Naibu Spika, wanamshukuru sana rais aliyoko madarakani. Mpaka wananiuliza, hivi hizi pesa zilikuwa wapi miaka yote? Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wangu 100% ni wakulima. Na mkulima anahitaji barabara apeleke mazao yake kwenye masoko makubwa. Jimbo lilijifunga. Walanguzi ndio wanaoweza kufika milimani kuchukua tangawizi kwa bei wanayoitaka wao. Lakini sasa hivi wananchi wangu wanapeleka kwa magari, hawana wasiwasi, njaa jimboni kwangu imepungua. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi tarehe 1 mwezi wa 3 walifanya sherehe kwangu, sherehe kubwa ya kumshukuru rais. Leo hii wamenituma kwa waziri mkuu, wameniambia tunakutuma kwa waziri mkuu, na yeye ukamtume akamwambie rais tunampenda sana, tunamshukuru sana, Mungu ambariki. Mheshimiwa, hapo nimesema kwa sababu nimefurahi sana. Naingia kitu cha pili. Serikali ya Chama cha Mapinduzi nawashukuru. Mimi natokea mkoa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Kilimanjaro elimu ilianza siku nyingi sana. Shule zilianza siku nyingi sana. Kwa sababu kuna waeneza dini wa misionari walianza kuingia kwetu mwaka 1880 na hivi. Walipoeneza dini walianza shule, wakajenga shule. Baadaye serikali ikataifisha zile shule, ikajenga pamoja na wananchi. Lakini sasa Mheshimiwa Naibu Spika, shule zile zimechakaa sana.
Shule zile za msingi zimechoka sana. Naipongeza serikali ya awamu ya 6. Nimeona, nimeletewa ripoti hapa ya pesa za busti za kwenda kuboresha na kujenga shule za msingi za mkoa wa Kilimanjaro. Nimepokea za kwangu. Charles, angalia utaona za kwako huko. Kila halmashauri ya mkoa wa Kilimanjaro tunamshukuru Mungu tumepokea. Lakini serikali, naomba niwaambie kitu kimoja. Naomba niwaambie kitu kimoja, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hizi shule zitajengwa. Hizi shule zitaboreshwa. Nitoe mfano, Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi huu mwaka uliokwisha serikali ilinipendelea, iliniletea milioni 100 za kujenga upya shule ya msingi inayoitwa Kihurio, kata ya Kihurio. Mheshimiwa Naibu Spika, ile shule ilijengwa, aliisimamia mkurugenzi vizuri sana, shule ile ikawa mpya, madarasa 9. Yalipokwisha sasa na kwenda kuona shule, madawati. Ile shule iliyokuwa imechoka, madawati yalikuwa ni magogo, yalikuwa ni madawati yaliyochoka. Nimeshindwa kuingiza hayo magogo kwenye shule mpya. Mimi mwenyewe kama mbunge, Mheshimiwa Naibu Spika, nimetengeneza madawati ya madarasa 9 kwa sababu nimeona nisaidie serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi. Imenipa milioni 100 na mimi mbunge niliyochaguliwa na wananchi nifanye kidogo. Nikafanya hivyo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sasa niambie TAMISEMI, tumewashukuru mlivyotuletea hii pesa. Tunaomba mpange vizuri, mlete pesa za madawati. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nina uhakika sio kwangu tu, kwa sababu ninaangalia mitandao, ninaona ni sehemu nyingi sana. Sasa hilo limekwisha. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge mnisikilize kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba niongee na Watanzania. Naomba niongee kwa unyenyekevu. Mheshimiwa Naibu Spika, huko nje Watanzania wamekasirika sana. Watanzania wamekasirika sana. Lakini Watanzania naomba niwaambie kitu kimoja. Rais amechukizwa sana. Lakini Watanzania nawaomba niwaambie jambo la tatu. Waheshimiwa wabunge wote hapa ndani wamechukizwa waliposikia rais akikabidhiwa ile ripoti ya CAG tarehe 29 mwezi wa 3, kila mtu alichukizwa. Lakini sasa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwaambie Watanzania kitu kimoja. Hizi shughuli kubwa kama hizi sisi wabunge tunazifanya kwa utaratibu. Wananchi nje wanaona kama wabunge, mbona wabunge hawasemi, mbona wabunge, tunakwenda kwa taratibu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba uniruhusu, suala la CAG liko hapa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Suala la CAG sisi wabunge tunakwenda nalo kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania 1977 ibara ya 143 mabano 4. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba uniruhusu kunukuu. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu atawasilisha kwa rais kila taarifa atakayotoa kwa mujibu wa masharti ya ibara ndogo ya pili ya ibara hii. Baada ya kupokea taarifa hiyo, rais atawaagiza watu wanaohusika wawasilishe taarifa hiyo kwenye kikao cha kwanza cha bunge kitakachofanyika baada ya rais kupokea taarifa hiyo, na itabidi iwasilishwe katika kikao hicho kabla ya kupita siku 7 tangu siku ile kilipoanza kikao hicho kuketi. Iwapo rais hatachukua hatua za kuwasilisha taarifa hiyo kwenye bunge, basi mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu atawasilisha taarifa hiyo kwa spika wa bunge au naibu spika ikiwa kiti cha spika kiwazi wakati huo, au ikiwa kwa sababu yoyote spika hawezi kutekeleza shughuli za kazi yake, ambaye atawasilisha taarifa hiyo kwenye bunge. Mwisho wa kunukuu. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, Spika wa bunge anapokea taarifa ya CAG kesho. Nikiwa na maana nataka kuambia Watanzania taarifa hiyo haijaingia hapa bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, Watanzania wajue kitu kimoja ambacho na sisi wabunge tunakijua. Rais Samia Suluhu Hassan anahangaika mno kutafuta pesa kwa ajili ya maendeleo wa Tanzania. Hawezi kukubali watu wa taarifa.
Taarifa.
Ni taarifa.
Taarifa.
Haya, nakaa.
Taarifa. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba si tu kwamba haijafika bungeni, lakini kwa mujibu wa Sheria ya Taifa ya Ukaguzi kifungu cha 39 kifungu kidogo cha kwanza, baada ya kuja bungeni taarifa ya CAG ndio itakuwa public document, na hata sisi wabunge ndio tutaweza kuisoma in details taarifa yote na kila kilichosemwa na CAG.
Naipokea Mheshimiwa, naipokea, asante sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeipokea na kijana ameidadavua. Asante sana. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa ni lazima Watanzania labda hawaelewi, wakilalamika kwamba wabunge hawasemi, ni vyema tuwaambie kwamba tunafuata taratibu. Taratibu zitakapofika Watanzania wawe na uhakika hakuna atakayepona. Rais hatakubali, wabunge hatutakubali, sisi hatutakubali ambaye kweli tutakuwa tumehakikisha amechezea pesa za Watanzania akaendelea kuzunguka kwenye nchi hii. Hapana. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nawaomba Watanzania kwa unyenyekevu waturuhusu sisi tunaowawakilisha tufuate taratibu, tusifanye kazi kinyume na taratibu. Baada ya hapo, Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante.